Kuja na magari 1347. Ni kwa mara ya kwanza meli inatua hapa kwenye hili gati la Roro. Hili gati ni jipya na ni kati ya magati ambayo yanajengwa magati 8 kwa sasa. Lenyewe limejengwa kwa zege kama mnavyoliona, lina uwezo wa kubeba magari takriban 10,000 kwa wakati mmoja, kutoka uwezo wa magari 2500 ambao ndio tulikuwa nao. Mnaweza kuona tunaenda mara 4. Lina urefu wa mita 320 na hii zege mnayoona ngumu ni mita 40, lakini ukiweka na eneo la kuegesha, jumla tuna mita za mraba 90,000 ambazo zitakuwa na kama magari hayo. Ujenzi huu umechukua takriban miaka miwili. Mtakumbuka eneo hili ndio Mheshimiwa Rais wa kule nyuma aliweka jiwe la msingi mnamo tarehe 2 mwezi wa 7 2017, na mara baada ya mkandarasi kuleta vifaa mnamo mwezi wa 9 kipindi kama hiki miaka miwili iliyopita tulianza. Gati hili kama mnavyoona ni la kisasa, litakuwa na taa kubwa kabisa ambazo zitatuwezesha kufanya kazi masaa 24, siku 7 kwa wiki, mwaka mzima kwa usalama. Hii meli ya kwanza mnayoiona hapa nyuma ambayo tumeipokea jana usiku mnamo saa 4 tarehe 13 mwezi wa 9, inaitwa MV Grand Duke. Yenyewe ina urefu wa mita 200. Sasa kwa sababu gati letu lina mita 320, mtaona kwamba kuna eneo la mita 120 lililobaki. Meli hiyo mnayoiona inaweza kabeba magari hadi 6,000 na ina ghorofa 8 ndani ambazo zote zinabeba magari, lakini kama mnavyoona pia kuna mitambo mikubwa mikubwa. Hivi punde ilishuka bulldozer ile kubwa na baadaye imeshuka rora na mitambo ya aina hiyo ya ujenzi wa barabara. Kama nilivyosema, magari yaliyokuja kwa ajili yetu sisi hapa ni magari 1347, na haya yanaendelea kushuka yatakavyomalizika kesho jioni, basi meli itaondoka. Imetokea Kenya, lakini magari haya mengi yametoka China na Japani, na baada ya hapo itaendelea kushusha. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kipindi fulani, tunataka meli sasa zitoke moja kwa moja nje, zilete magari hayo 10,000 na kuyashusha moja kwa moja hapa, sio kupitia njiani. Makabidhiano rasmi ya ile eneo lote Roro yatafanyika kesho tarehe 16 ambapo mkandarasi atakabidhi TPA. Kwa hiyo hii tulikuwa tunafanya majaribio ili kesho wakati tunapokea tujue kweli inawezekana. Lakini ningependa Mheshimiwa Waziri, kwa kibali chako, nadhani utalizungumzia pia, tuzungumze kwamba jana uliona kuna meli kule kwenye ziwa Nyasa ambayo ni abiria ambayo imemaliza kutengenezwa, na meli ile sasa inaingia kwa ajili ya majaribio ya mwisho kwa kipindi cha mwezi mmoja kwenye maji, na tutaweza kuipokea mwezi ujao baada ya mwisho wa mwezi huu TASAC kutupa vibali vinavyotakiwa. Meli hiyo inafuatia zile meli mbili ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu alizizindua mnamo mwezi wa 7 mwaka jana, na zote kwa pamoja hizo meli zimeweza kutumia takriban shilingi bilioni 20.1 na zitaweza kusaidia usafiri ndani ya maji. Nadhani baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe viongozi wangu ambao wametoka wizarani. Nafurahi sana kwa umetembelea, najua ulikuwepo na viongozi hao wakati wa kuzindua gati la kwanza na baadaye gati la pili. Kwa hiyo tunaendelea kuchanja mbuga. Karibu sana.
Ndugu wanahabari, nianze kumshukuru mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Bandari Tanzania, injinia mwenzangu Kakoko, lakini nimshukuru katibu mkuu wa uchukuzi na nimeambatana naye kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Lakini pia niko na katibu mkuu wa mawasiliano, na sasa hivi tulikuwa nanyi tumeutangaza mkutano wa SADC ambao unaanza kesho tarehe 16 na utaenda mpaka tarehe 20. Na kwa mujibu wa taratibu za mikutano ya SADC, baada ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupokea kiti cha SADC, sasa mawaziri tutakuwa wenye viti wa vikao vyote vya nchi 16 kile inapotokea mkutano.
Kwa hiyo mimi nakuwa mwenyekiti kuanzia kesho mpaka tarehe 20. Baada ya ile taarifa na baada ya jana usiku hii meli kubwa mnayoiona sasa hivi ambayo imebeba magari, nikaona kwamba ni vyema tuje hapa pia tuwahabarishe Watanzania kwamba ukarabati wa bandari ya Dar es Salaam unaenda vizuri. Malengo yetu ni kujenga magati 8. Gati namba 1 limeshakamilika, namba 2 limekamilika na meli zinaendelea kutoa huduma kama kawaida. Hili ni gati 0, gati 0 linaitwa Roro. Hili ni gati maalum kwa ajili ya meli zinazobeba magari. Na kama unavyoona kwamba hata ikija meli ambayo imebeba magari 6,000, lakini hapa itadoki bila matatizo yoyote, na magari yatapakuliwa, yatatembea. Na ile eneo mnaloliona huko linaendelea na ujenzi, itakuwa ni maalum, yakitoka huko magari yanaendeshwa naenda moja kwa moja. Kwa sasa hivi bado tunayapeleka Kitopeni. Gati hili sasa baada ya kukamilika, Tanzania itakuwa na uwezo wa kuhendo magari 600,000 kwa mwaka. Na ukarabati huu ukikamilika, sasa hivi tunabeba tani milioni 17 kwa mwaka, lakini malengo yetu ikifika mwaka 2021 tutakuwa tumeshafika tani milioni 25 kwa mwaka. Malengo haya ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi za SADC, mimi nasema nchi za SADC hii ni bandari yao, na ingewezekana hata tungeandika ni kwamba ni SADC port. Kwa hiyo nchi wanachama wa SADC, bandari sasa hivi inafanya kazi vizuri, na meli kama mnavyoona, tunashukuru kwamba meli zinakuwa nyingi. Kwa hiyo nchi kama za DRC, nchi za Zambia, Malawi wanaweza wakatumia bandari hii bila matatizo, na taratibu zetu soft forms za kisheria tunaendelea kuzirekebisha. Tunafanya kazi kwa kuwasiliana na wafanyabiashara kutoka nchi za SADC ili lile eneo ambalo kuna changamoto fulani tunakaa tunajadili. Nakumbuka miezi miwili iliyopita nilikutana na wenye meli duniani, niliwaita na walikuja tukafanya mazungumzo. Lakini pia nilikutana na wachimba madini duniani, tulikutana na tukafanya mazungumzo. Niwape taarifa tu kwamba sasa hivi Bravo Company ambaye ni kampuni inashughulika na logistic, tumeikabidhi godown la Tazara, na wakati wowote nitawaita, tunakwenda kupokea treni ya kwanza ya Tazara ambayo itakuwa imebeba kopa kutoka moja kwa moja DRC. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba bandari yetu hii tunaipa mzigo wa kutosha. Ukarabati umefanyika wa hela nyingi, ni hela za Watanzania. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunafanya marketing kuhakikisha kwamba mzigo mkubwa unapita kwenye bandari ya Dar es Salaam. Na faida ya bandari ya Dar es Salaam ni kwamba ni rahisi kwenda Ulaya, ni rahisi kwenda Asia, kwa sababu unakwenda na Indian Ocean, unakwenda Atlantic Ocean, umefika. Lakini ukipita bandari kama maeneo mengine kule chini kusini mwa Afrika, inabidi upite bandari tatu, kwa hiyo unachukua muda mrefu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona niwahabarishe wananchi, lakini pia taarifa hii pia waipate ndugu zetu wa SADC kwamba sasa bandari ya Dar es Salaam inahendo mizigo bila matatizo yoyote. Tunakamilisha manunuzi ya crane ambayo sasa hivi tuko kwenye taratibu, tunakwenda vizuri, ili sasa tuhakikishe kwamba meli inapotoka kwenye bandari ya Dar es Salaam inachukua muda mfupi, imeshapakua mizigo. Bandari kavu ya Kwala itakuwa iko tayari ili kupeleka mizigo na wananchi wabebe mizigo yao. Kwa ndugu zangu, niliona tushirikiane pamoja ili tuwahabarishe wananchi kwamba meli ya kwanza iliyobeba mzigo wa magari imetua na inapakua magari kwenye gati jipya ambalo lenyewe ni maalum kwa ajili ya kupakulia magari kwa ajili ya meli. Na wakati nakuja hapa nimeona meli nyingine imeingia. Kwa hiyo ikitoka hii inaingia nyingine. Kwa hiyo kutokana na bandari ya Dar es Salaam sasa, na kama mnavyofahamu, tunamshukuru rais wetu. Wizi jamani umeisha, hamna kudokoleana tena, na tunazidi kuhakikisha kwamba tunaweka mambo sawa. Nawakaribisha sana nchi za SADC, msipate tabu. Tanzania haina fujo. Watanzania wanawataka Waafrika wenzao, kwa hiyo wapite hapa, tutawasaidia.
Mizigo kupitia bandari ya Dar es Salaam kupeleka kwenye nchi zenu ili muweze kuhudumia wananchi wa hizi nchi za SADC. Ninawashukuru sana.